Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Sijui eneo ambalo ulipo kama mvua inazidi kunya, mahala ambapo nilipo hata sasa hivi tunavyozidi kuzungumza inanyesha kunyesha. Kuna wakili wa jijini Nairobi, a senior counsel Lawyer Willis Otieno ameweza kumuomba William Ruto aweze kujiuzulu kama rais wa taifa la Kenya kwa kile ambacho anasema kwamba Rais Ruto mahala ambapo anapeleka taifa si kuzuri. Wakili huyu Willis Otieno, ukipenda Pikipiki Ponki, ambaye vile vile ni deputy party leader wa chama cha Safina Party ambacho kinaongozwa naye Jimmy Wanjigi, akizungumza na kituo cha Citizen TV mnamo siku ya Alhamisi Novemba tarehe 21 mwaka wa 2024, aliweza kumwagiza President Ruto aondoke mamlakani kwa sababu ameweza kushindwa kuyatatua mambo mengi ambayo aliweza kuyataja, mambo 7 ambayo tunataka tuweze kuiangazia tuone, je, yanatosha mboga kuweza kumtaka William Ruto kujiuzulu?
The Kenyan people the honors. Today, at his State of the Nation address, he should say, I'm sorry, I have failed you, I have not lived true to your constitution, and the most I can do as a law-abiding citizen who respects this nation and the people of Kenya, I tender my resignation as your president. Can you choose somebody else who can live by your constitution? It is not me.
Katika kanda hii tunataka tuweze kuangazia hizi sababu ambazo Mr. Willis Otieno, city lawyer, ameweza kuzitoa na kusema kwamba kulingana na yeye anaona kwamba zinatosha mboga William Ruto aweze kuondoka mamlakani, yani aweze kuresign. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, ndipo unatupata kwa mara ya kwanza. Wapenzi watazamaji, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, bonyeza kengele, kwa sababu kupiga subscription, wapenzi watazamaji, hakutaweza kukuomba hela zozote. Karibu tusonge mbele. Kulingana na Willis Otieno, anasema kwamba Rais Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani miaka miwili ambayo imeweza kupita, karibu miaka mitatu sasa, nothing seems to be working. Hakuna kitu ambacho kinafanya kazi, kila kitu kinaenda segemege. Inaonekana kwamba serikali yao iliweza kuingia mamlakani kujifurahisha. And that is why reason number one, Willis Otieno aliweza kusema kwamba kulingana na yeye anataka Rais Ruto aweze kujiuzulu kama rais wa taifa la Kenya kwa sababu Wakenya wanateseka chini ya maji, kwa sababu Rais Ruto hajaweza kutatua matatizo ya huduma za afya. Unajua, kipindi cha Uhuru Kenyatta tulikuwa tunatumia bima ya afya ya NHIF. Japo ilikuwa na matatizo yake, lakini wananchi walikuwa wanaenda hospitalini wanatibiwa. Rais Ruto akaweza kuhamisha kutoka NHIF kuelekea SHIF. SHIF ambaye aliweza kuhamisha akapeleka SHA, na sasa hivi ameweza kutoa SHA siku ya tarehe 21 Novemba mwaka 2024 aliweza kutangaza kwamba amehamisha kutoka SHA ameipeleka Taifa Afya. Taifa Afya. Oh, Taifa Care, not Taifa Afya. Ameweza kubadilisha jina tena kutoka SHA. Ya kwanza ilikuwa SHIF, akatoa SHIF akaipeleka SHA, ametoa SHA ameipeleka Taifa Care. Kulingana na Willis Otieno anasema hiyo kwamba Taifa Care, ukipenda SHA, ukipenda SHIF or SHI, haifanyi kazi. Wananchi wengi wanateseka kupata matibabu.
hadi wengine wameamua ama wameweza kupoteza wapendwa wao. Kulingana na jinsi Ruto ameweza kuchukulia hili swala la afya kiholela, Willis Otieno anasema kwamba linatosha mboga kuweza kumfanya William Ruto kujiuzulu kutoka kwa taifa la Kenya, kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Reason number 2 ambayo imeweza kumfanya Willis Otieno kuhisi kwamba William Ruto anafaa kuondoka mamlakani, Ruto anafanya maamuzi ambayo baadaye anakuja kuyatupilia mbali. Mfano, uliona aliweza kuwalazimisha wabunge wakapitisha mswada wa bajeti, wananchi wakaandamana, wengine wakafariki, na akatupilia mbali ule mswada wa bajeti. Tena ukiangalia sasa hivi aliweza kupea Adani, kampuni ya Adani kutoka upande wa India nafasi iweze kuchukua uwanja wa ndege kwa miaka 30. Akaweza kupea vile vile Adani kampuni ya Ketraco ya kusambaza nguvu za umeme. Wakenya wamekuwa wakikataa hiyo kampuni hapa nchini. Wengine wameweza kutekwa nyara, wengine wameuawa kwa kuweza kukataa Adani. Baada ya kuweza kuona kwamba Marekani imeweza kukataa Adani na yeye ameweza kuikataa, mbona basi hapo awali kipindi ambapo alikuwa anajua kwamba Adani ni corrupt, aliamua kuipea kandarasi, aliamua kutia mkataba na hiyo Adani. So kulingana na Mr. Willis Otieno anasema kwamba jinsi ambavyo Rais Ruto anakurupukia maneno alafu anayaachia njiani baada ya kuweza kukaa magumu, anapaswa kuweza kujiondoa mamlakani kwa sababu hajui kile ambacho anakifanya. Nashangaa Rais Ruto anasema eti kwamba ameweza kufukuza Adani kutoka kwa taifa letu la Kenya, na Adani ndio inasimamia hiyo taifa ambayo ameweza kubadilisha jina kutoka SHA. SHA kampuni ambayo inaisimamia ni Adani. Na nielewa. Reason number 3, Mr. Willis Otieno anasema kwamba William Ruto ameweza kuvunja haki za kibinadamu. Ameweza kudharau haki za kibinadamu baada ya kuweza kuruhusu vijana zaidi ya 67 kuaga dunia kipindi cha maandamano ya Gen Z. Maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa mwezi wa 6, 7 na 8 ili kuweza kulalamikia uongozi mbaya katika taifa letu la Kenya. Ruto akaweza kuruhusu maafisa wa polisi wakafanya maafa. Lakini Willis Otieno anasema kwamba tangia wakati huo Gen Z walipoweza kuuawa, Rais Ruto hajaweza kuchukua hatua zozote kuweza kuhakikisha kwamba wale maafisa wa polisi ambao waliweza kuhusika kwenye maafa ya vijana wa Gen Z wameweza kuchukuliwa hatua. Hajaweza kuhusika kabisa, hajaweza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuhusika kwenye mambo ya kuweza kuwaua vijana wa Gen Z wanafanya nini? Wanauawa. There is no accountability. So because accountability has not been done, Mr. Willis Otieno is demanding for William Ruto's resignation. Number 4, Willis Otieno anasema kwamba Ruto anafaa kujiondoa mamlakani kwa sababu serikali ya Bwana Ruto imeweza kushindwa kutatua hili swala la Wakenya kuendelea kutekwa nyara, abductions. Unaenda kucriticize serikali, unakuwa victimized, unapatwa, unafinywa. Uliweza kuona nani yule Akoko? Kuna huyu mwanadada mwenye anaitwa Akoko aliweza kutiwa mbaroni kwa kuweza kucriticize serikali. Watu wengi wameweza kutiwa mbaroni kwa kuweza kucriticize serikali. Despite Law Society of Kenya pamoja na mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya serikali yameweza kuonya serikali waache abductions, bado serikali haijaweza kuchukua hatua za kuweza kuacha abductions. Sababu nyingine, issue nyingine ambayo imeweza kufanya Willis Otieno anataka William Ruto aweze kuresign, akina mama wanauawa katika taifa letu la Kenya, femicide. Wanauawa, miili yao inapatikana ikiwa imerushwa kwenye mitaa mingi hapa nchini. Kwa sababu serikali haitaki kuchunga watu wake, anaomba kwamba Ruto aweze kuresign. Using Kenyan money to fund police peacekeeping in Haiti. That one is another reason for Willis Otieno demanding Ruto to resign. Anasema kwamba kipindi cha Biden waliweza kuelewana na Ruto kwamba wawachukue maafisa wa polisi upande wa Haiti na Amerika itasimamia kila kitu. Amerika imefika katikati baada ya Trump kuweza kuchukua uongozi, imeonekana kwamba wameachia hilo jukumu Kenya, kitu ambacho kimeweza kulazimisha William Ruto anatumia pesa za wananchi kuendeleza amani upande wa Haiti. Hatujasema kwamba Haiti haitakikani kuweza kupata amani, but Haiti ingekuwa inagharamia hayo. Why are we using our few resources for peacekeeping in Haiti? Hizo pesa zingesaidia kuweza kuunda ajira kwa vijana, kuweza kununua madawa hospitalini, kuweza kuhakikisha kwamba kuna wale ambao hawajaweza kulipwa mishahara yao walipwe kama lecturers warudi madarasani. Issue nyingine, ladies and gentlemen, Willis Otieno anasema kwamba William Ruto has captured parliament. Nowadays, parliament cannot make their own decision without William Ruto's influence. Because now wabunge wameweza kushindwa kutufanyia kazi na wanafanya kazi kulingana na jinsi ambavyo William Ruto anataka, na ni kwa sababu William Ruto ndiye ameweza kuteka nyara parliament. Otieno anasema kwamba William Ruto anafaa kujiuzulu. Number 7, anasema kwamba Kenyan economy inaendelea kukaa mbaya. Kitaka kujua economy ya Kenya inakaa mbaya, watu wanapoteza ajira, makampuni yanafunga kutoka hapa nchini kwa sababu ya ongezeko la ushuru, na kipindi ambapo makampuni yameweza kufunga watu wanapoteza ajira. Hiyo ni issue nyingine ambayo anasema kwamba itafanya yeye aweze kuhisi kwamba William Ruto aende nyumbani. Sababu nyingine, he has captured Supreme Court. Unapata kwamba High Court inatoa uamuzi mzuri, Court of Appeal inatoa uamuzi mzuri. Huo uamuzi unaenda kupingwa na serikali upande wa Supreme Court, na Supreme Court inafutilia mbali uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court pamoja na Court of Appeal, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Rais Ruto ameweza kuteka nyara mahakama. Ya mwisho, Otieno anasema kwamba ukora mwingi ambao President Ruto ako nao unapaswa kuweza kumfanya aondoke mamlakani. Hata maaskofu uliweza kuona wakimwambia Rais Ruto kwamba serikali yako ni ya uongo mtupu, umeweza kujaza uongo. Aliweza kuambia Wakenya kwamba hapata kuwekwa na abductions, abduction iko. Aliweza kuambia kwamba ataongeza ushuru, ushuru huko. Akaweza kuambia kwamba ajira zitapatikana, ajira hakuna. Akaweza kuambia kwamba tutaundia barabara, sasa hivi barabara hazipitiki, haswa kipindi hichi ambacho kuna mvua nyingi ambayo inazidi kunya. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Unaunga mkono maneno yake Willis Otieno ambaye aliweza kuagiza kwamba Rais Ruto aweze kujiuzulu kutoka mamlakani kama rais wa taifa la Kenya, ama wewe unasema kwamba wacha Rais Ruto aweze kumaliza miaka yake 5 ndiposa aweze kuondoka mamlakani? What is your take? Unasema Rais Ruto amalize miaka yake 5 ndiposa aweze kuondoka mamlakani, ama aondoke mamlakani sasa hivi? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. God bless you. Asanteni sana.